Katika jamii nyingi sana duniani, suala la kuoa si jepesi, kwani linapitia katika mchujo wa maoni ya watu wengi, ikiwemo wazazi na ndugu. Hivyo katika wakati mwingine, kupendana kwa watu wawili huweza kukosa nguvu za kuwashinda wazazi au ndugu wanapokuwa na kinyongo au kuwa na sababu fulani za kuzuia jambo hilo. Na moja ya maeneo ambayo huweza kuleta mgogoro na mtengano ni tofauti ya makabila baina ya watu wanaoana. Licha ya uwepo wa elimu ya kutosha kuhusu mambo ya ukabila, linapokuja suala la ndoa, kuna baadhi ya familia hulitazama suala hilo kwa makini sana, kiasi kwamba inawezekana wakazuia au kutohalalisha ndoa hiyo. Na kisa ninachokuletea leo ni moja ya matukio ambayo huwakuta wapenzi maeneo mbalimbali, na suala la ukabila likaingia kati yake. Na wapenzi niliowaelezea katika video hii walijikuta wakipitia wakati mgumu sana kutokana na kuwa na tofauti ya ukabila. Hivyo tafadhali, kabla sijakuelezea kisa hiki, jiunge nasi kwa kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele iliyo pembeni yake ili uweze kupata video zetu kila wakati. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Lameki na Ana walikutana kwa mara ya kwanza wakiwa wanasoma chuo. Hawakuwa watu wa karibu tangu awali, lakini ukaribu wao ulianza kukua walipokuwa kwenye grupu moja kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali za masomo wanazopewa na mkufunzi wao. Kutokana na mawasiliano ya hapa na pale kuhusiana na masomo, wawili hawa walijikuta wakiwa na ukaribu zaidi kuzidi wengine waliopo katika grupu hilo. Kulikuwa na jambo la ziada kati yao, kwani kila mmoja alikuwa akifurahia kuongea na mwenzie katika mada mbalimbali, na hii ndiyo namna wawili hawa walianza kukuza hisia kati yao. Baada ya urafiki wa miezi 4, Lameki na Ana wakaanza rasmi mahusiano yao ya kimapenzi. Katika mahusiano yao haikuwa furaha wakati wote, kwani wawili hawa wametokea katika familia za kipato cha kawaida kabisa. Hawakutoka katika familia za kitajiri, hivyo kila mara walipokuwa wakipitia shida za kiuchumi walikuwa wakisaidiana wao kwa wao, na wakati mwingine walishindwa kuzitatua. Ana hakuwa msichana wa kawaida, alikuwa tofauti sana na wasichana wengi wa chuo, kwani muda mwingi alikuwa akimpa Lameki mawazo ya kupata pesa, na hata walipokosa alikuwa akiridhika. Lameki alimpenda sana Ana, kwani alikuwa ni aina ya wanawake wanaoweza kukufanya ukafanikiwa kwa mawazo anayokupa. Maisha yao yalikuwa ya uhalisia kulingana na kipato walichonacho. Hata marafiki wa Lameki walimsifu kuwa amepata mwanamke ambaye ni wife material. Siku hazigandi, wawili hao wakamaliza masomo na kuingia mtaani rasmi. Kwa pamoja wakawa wakishirikiana kutafuta kazi ili waweze kuanza kujipanga na maisha yao ya ndoa. Kila mmoja wao hakuona sababu ambayo inaweza mzuia asioane na mwenzie. Hivyo kila walipokuwa wakivuta picha maisha yao ya ndoa, walijiona wakiwa pamoja. Baada ya miezi kadhaa ya kupeleka maombi ya kazi sehemu mbalimbali, Ana alitangulia kupata kazi na Lameki kwake haikuwa hivyo. Hivyo Ana akaanza kazi huku Lameki akiendelea kutuma maombi na kuendelea kufanya biashara za hapa na pale. Hawakuwa wakiishi pamoja, lakini shida nyingi walikuwa wakitatua pamoja. Kutokana na kutokuwa na kazi rasmi, Lameki alianza kuwa na maisha magumu sana, na kama mwanaume alikuwa akiona haya kumweleza Ana kuwa anahitaji msaada wa kifedha. Lakini pale Ana alipokuwa akimtembelea Lamek, alikuwa akiona mazingira yanayoonyesha kuwa mchumba wake hana hata chakula ndani, na Ana alikuwa akimsisitiza Lamek kuwa awe anasema, lakini Lamek alikuwa akijikaza kiume. Katika ofisi aliyokuwa akifanya kazi Ana, kulikuwa na watu kadhaa ambao alianza kufahamiana nao, hivyo ilikuwa ni rahisi kwake kusikia endapo kuna ajira au kazi zimetoka mahali fulani. Hivyo wakati wote alikuwa akimweleza Lamek. Siku moja Lamek alipigiwa simu na Ana akimweleza kuwa aende ofisi fulani akakutane na mtu. Lamek alifanya hivyo. Alipofika huko, alielezwa kuwa anatakiwa aingie katika usahili, kwani kuna nafasi ya kazi ipo wazi. Lamek akaingia katika usahili na kufanya kama alivyotakiwa kufanya. Baada ya kumaliza, wakamruhusu aende nyumbani na kumweleza kuwa watampigia simu. Lamek alishukuru, lakini hakuwa na matumaini, kwani alijua ni kama ilivyo kawaida kwa kazi zingine alizokwenda ambazo walimwambia watampigia simu, lakini hawakufanya hivyo. Siku mbili baadaye alipokea simu na kuambiwa aende tena. Hakuamini kilichotokea. Alikuwa amepata kazi na walimweleza kuwa alipendekezwa na Ana, hivyo wamempa kazi hiyo kutokana na kwamba wanamwamini Ana pamoja na utendaji kazi wake.
Lameki alifurahi sana, hakujua amweleze neno gani la kumshukuru mpenzi wake. Walipokutana walifurahi sana kwa pamoja, kwani maisha yalikuwa yanaenda kwa vizuri. Baada ya kufanya kazi kwa miezi 8, walianza kukaa vizuri kiuchumi, na sasa wazo lililokuwa linafuata ni wao kuoana. Hivyo ilikuwa ni wakati wao kutambulishana kwa wazazi na kuanza taratibu mbalimbali za kuoana. Hivyo Lameki akawajulisha wazazi wake kuwa amepata mchumba na angependa kumpeleka wakamwone kabla ya kuanza taratibu za nyumbani kwa kina Ana. Wazazi wa Lameki walifurahi sana na wakawakaribisha kwa mikono miwili. Hivyo wakaamua kufunga safari na kuelekea nyumbani kwa wazazi wa Lamek. Walipokelewa vizuri sana na kila mmoja alikuwa na furaha. Na baada ya kumaliza kila kitu, wawili hao wakarudi tena jijini. Ilikuwa imebaki Lamek kuanza taratibu za kwenda nyumbani kwa kina Ana. Ndipo Lamek alipopigiwa simu na wazazi wake wakimweleza kuwa mwanamke aliyemleta hawajamridhia, hivyo kuna binti wangependa muoe. Lamek hakuwaelewa kabisa, kwani haijapita muda mrefu alikuwa huko na walimkubali na wakampokea vizuri. Alipotaka kujua sababu, wazazi wake hawakuwa wazi, waliishia kusema tu kuwa wao ni wazazi, hivyo wanaona mbali na wasingependa apotee. Lamek alichanganyikiwa sana, hakutaka kumweleza Ana kinachoendelea, kwani alijua asingemwelewa na pia ingemuumiza sana. Hivyo Lamek alichotaka kujua ni sababu za wazazi wake kusema maneno hayo. Usiku mmoja aliamua kuwahoji wazazi wake akitaka sababu za muhimu, na yeye akawaeleza kuwa mwanamke huyo ametoka naye mbali na ndiye aliyesababisha akapata kazi. Lakini wazazi wake hawakumwelewa, walionyesha wazi kutomkubali. Na baada ya kuwahoji kwa muda mrefu, ndipo walipomweleza kuwa hawatomridhia mtoto wao amuoe mwanamke wa kabila alilonalo Ana. Wakamweleza kuwa wanawake wa kabila hilo si wema. Lamek hakuamini anachokisikia, kwani yeye ameishi na Ana muda mrefu na hajaona tatizo lolote. Lakini wazazi wake walisisitiza kuwa endapo atamuoa mwanamke wa kabila hilo, basi hawatofika katika harusi yake na wala wao watakuwa si wazazi tena kwake. Lamek aliumia sana, kwani alimpenda sana Ana na wametoka mbali, lakini pia hakutaka kuwaudhi wazazi wake. Hakuwa na namna, akamweleza Ana kile kinachoendelea. Ana hakuamini. Ilikuwa ni kipindi kigumu sana kwao. Ana alikuwa akilia muda wote. Baada ya muda wa maumivu, Ana aliamua kukubaliana na hali, kwani alijua Lamek anampenda, lakini hawezi kwenda kinyume na wazazi wake. Baada ya miezi kadhaa, Lamek akaozeshwa mke ambaye wazazi wake walimchagua. Sherehe ilifanyika na Lamek akaanza kuishi na mwanamke huyo. Baada ya miezi 3, ndoa ilianza kumshinda Lamek, kwani mwanamke huyo alikuwa mkorofi na mwenye maneno sana. Lamek alikuwa akiishi kwa shida sana, kiasi kwamba ufanisi wake wa kazini ukaanza kushuka. Mambo yalianza kuwa mabaya zaidi baada ya Lamek kujua mwanamke huyo si mwaminifu, na kila alipojaribu kumweleza ilishindikana. Miezi ikapita, na kutokana na utendaji wake mbaya wa kazini, Lamek akasimamishwa kazi. Ilikuwa ni kama pilipili machoni mwa Lamek, kwani mwanamke huyo alianza dharau na ikafikia hatua harudi hata nyumbani. Maisha yalianza kuwa magumu sana, na siku moja Lamek alirudi nyumbani na kukuta mwanamke huyo ameondoka na kila kitu. Alipowapigia wakwe zake, pia walikuwa hawana taarifa. Lamek akaamua kuwaeleza wazazi wake kilichotokea, huku akizidi kumtafuta mwanamke huyo. Miezi ikapita, mwaka ukapita, lakini mwanamke huyo haikujulikana yuko wapi. Wazazi wa Lamek walikuwa wakijilaumu sana, wakamshauri Lamek amtafute Ana, lakini ilikuwa too late, kwani Ana alikuwa ameolewa na mmoja wa waanzilishi wa kampuni aliyokuwa anafanya kazi, na sasa alikuwa anaishi maisha mazuri akiwa na mtoto mmoja. Lamek aliumia sana, akaendelea kuishi maisha ya kuwalaumu wazazi wake na mwishowe akaingia katika ulevi. Asante kwa kutazama video hii, na imani kuna jambo utajifunza. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.